Habari ya muda huu mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Ni siku ya Jumatano ikiwa ni tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2018. Tutakufahamisha habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Naam, zikiwa zimebaki siku tatu kwa ajili ya kabla ya kufika siku ya uteuzi wa wagombea katika uchaguzi huu mdogo kwa upande wa jimbo la Buyungu na kata 79 za Tanzania bara, ni kukaribisha katika kipindi hiki cha magazetini hii leo, na ambapo tutakufahamisha habari zilizoandika katika magazeti haya. Na tuende kwanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari kiongozi ikisema mpango awashukia rasmi mashirika ayashukia rasmi mashirika yasiyotoa gawio. Elisante Ole Gabriel ainadi Tanzania Marekani. Ni katibu mkuu huyu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. TBA yatoa bilioni 900 ujenzi wa SGR ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu, na nyingine ikisema neki ya vibana vyama uchaguzi wa jimbo la Buyungu ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hebu tuifahamu habari hii ikisema katika kukabiliana na vurugu kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Buyungu na udiwani katika kata 79 utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeviagiza vyama vya siasa kuwasilisha majina ya mawakala wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, ikitokea ukurasa wa kwanza, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Na habari nyingine ambayo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, raia wa Marekani kotini kwa kusafirisha heroin na Boeing 787-8 Dreamliner kuanza safari wiki 3 zijazo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana hapo. Naam, na sasa nilikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, Mwigulu acha maneno matatu ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na amkabidhi ofisi Lugola na kutaka uratibu wa mikataba ya miaka 12 ya kwa polisi iondolewe, faini za bodaboda na bajaji zisilingane na magari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Waziri aeleza kwa nini kiwanda cha betri kilichelewa kupata kibali, saa 35 zilivyookoa maisha ya watoto walionasa pangoni. NEC ya waahidi wapinzani makubwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Hebu tuifuate tukudokeze ni nini inazungumza habari hii. Ikisema wakati kamati kuu ya CCM ikimpitisha Christopher Chiza kugombea ubunge katika jimbo la Buyungu mkoani Kigoma, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema itahakikisha inaondoa kasoro zilizojitokeza katika chaguzi za marudio zilizopita. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa 5. Nikufahamishe tu mtazamaji wa Net TV, nikupe elimu tu kidogo. Kuna tofauti kati ya uchaguzi mdogo na uchaguzi wa marudio. Huu ambao maandalizi yake yanaendelea kwa sasa ni uchaguzi mdogo, lakini uchaguzi wa marudio ni ule unaofanyika kutokana na kutokamilika kwa uchaguzi wenyewe kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo kama uchaguzi unafanyika na haufikii mwisho, kwa maana kufikia hatua ya kutangaza mshindi, na kutokana na sababu mbalimbali, ama kuna kumetokea vurugu ama kura zimefungana ukarudiwa tena, ule ndio uchaguzi wa marudio. Lakini huu ni uchaguzi mdogo ambao sababu kubwa inayofanya kufanyika kwa uchaguzi mdogo ni kuwepo kwa nafasi wazi katika nafasi ama ya ubunge, udiwani au katika nafasi ya urais. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti, ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mwananchi ikisema NEC ya waahidi wapinzani makubwa. Nimeona nifafanue kuhusiana na jambo hilo. Hili gazeti la Mwananchi niliweke pembeni, kamate gazeti la Nipashe. Nauli Dreamliner za wavutia wengi, mradi samaki JKT kujaza watu mapesa, magari Korea Kusini kuunganishwa da. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu, na nyingine ikisema sababu hakimu kugoma kujitoa kesi ya Mbowe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe. Liweke pembeni, kamate gazeti la Mtanzania. Obama atua nchini, atinga kimya kimya na familia yake kwa mapumziko mbuga ya Serengeti. Hakimu kesi ya kina Mbowe agoma kujitoa. Mfanyabiashara Zakaria asomewa shtaka la uhujumu uchumi, na kamati kuu CCM yampitisha Chiza huko Buyungu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana. Nikamate gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema bilionea amwandikia AG akiwa gerezani, ni kuhusu mabilioni ya Standard Chartered ya Hong Kong. Ni habari ikiandikwa kipamba ukurasa huu wa kwanza. Wazee vijijini wahitaji msaada. Tanzania kinara wa kufungua kesi koti ya Afrika, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Ajali zinaua, trafiki wako bize na mashine za faini, ni habari, ni makala hii inaonekana. Uharibifu wa mazingira ni tatizo la kimaadili, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Raia Mwema. Ni makala mbalimbali zikidokezwa katika ukurasa za mbele wa gazeti hili la Raia Mwema. Gazeti la Uhuru ni katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili kuna habari ikisema kamati kuu CCM ya kunwa na utendaji wa kazi wa JPM yampongeza kwa kukutana na viongozi wa staafu, yamteua Chiza kugombea ubunge jimbo la Buyungu. Marubani watakaopaisha Dreamliner hawa hapa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 19 kwa kirefu. Wanaouza dawa feki za mifugo kukiona cha moto, na hakimu kesi ya Mbowe wenzake agoma kujitoa. Marekani kizimbani kwa uhujumu uchumi, na habari nyingine ikidokezwa kwa upande wa habari za kitaifa, nyingine ikisema kafu waendelea kufukuzana, wengine waachia ngazi. Ni habari mbalimbali zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Nileke pembeni gazeti hili la Uhuru, nikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikizungumzia wakurugenzi wakuu wa mashirika ya umma wako wamekalia moto. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ni kuhusiana na yale mashirika ambayo yanapata hasara au yanajiendesha kwa hasara. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na kuna habari picha ikionyesha kikao cha CCM kilichofanyika hiyo jana hapo Ikulu jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine ikisema Tanzania yapatiwa bilioni 900 kwa ajili ya mradi wa reli ya SGR. Ni habari na habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza, na nyingine ikizungumzia kuhusiana na Waziri Mpango. Naamini nitakuwa nimekudokeza katika magazeti yaliyopita. Hili ni gazeti la Daily News kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Nikamate gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza katika wa gazeti hili kuna habari ikisema jinsi mashirika ya umma yanavyojiendesha, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu, na habari nyingine ikisema hatma ya watoto 12 waliookolewa huko Pangoni ni imeelezwa hapa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen kama linavyoonekana. Kuna habari nyingi tu katika ukurasa huu wa kwanza zimedokezwa zikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa za ndani. Nikamate gazeti la The Guardian katika ukurasa huu kuna habari ikisema Waziri Mpango aonya kuhusiana na mashirika yanayopata hasara na ametishia kuyafungilia mbali. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari nyingine ikizungumzia fedha zile zilizotolewa kwa ajili ya mradi wa SGR. Ni reli hii ambayo iko sasa inatengenezwa kwa ajili ya kuboresha usafiri kwa upande wa treni hapa nchini Tanzania, hasa kwa upande wa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine hapa nchini. Gazeti la The Guardian ndivyo linavyoonekana. Niliweke pembeni gazeti hili, kamate sasa kwa gazeti, kwa upande wa gazeti yaliyoandika ukurasa za mwisho aliyoandika kuhusiana na habari za michezo na burudani. Yanga si shwari ni habari iliyoandikwa katika gazeti la Uhuru. Ronaldo aenda Juve kwa bilioni 330. Simba Azam kazini Kagame. Hii ni habari ikiandikwa kwa upande wa habari za michezo. Raia Mwema katika upande wa michezo, tumsubiri Neema mpaka lini? Ni swali likiulizwa katika ukurasa huo kwanza. Jacob Zuma amfukuza wakili anayemlipa 100,000 kwa saa. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho kwa upande wa habari za michezo. Katika ukurasa wa mwisho huu wa gazeti la Mtanzania, historia itawabeba England kwa Croatia leo, ni habari, ni swali hilo likiulizwa katika ukurasa huu wa kwanza ya michuano ya kombe la dunia. Nipashe kwa upande wa michezo, habari inasema mabeki watapata tabu sana Urusi leo. Modric Kane watajwa kuwa shida Croatia England zikimenyana. De Bruyne anasema Mbappe atatisha miaka 15. Hazard kutengewa jezi ya Ronaldo Real Madrid ni habari nyingine ikiandikwa kwa upande wa michezo na burudani. Katika upande wa gazeti la Mwananchi, Yanga yaipiga bao Simba, rekodi yaibeba England kwa Croatia nusu fainali, Tanzania yapewa Rwanda michuano ya vijana CECAFA. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nikiwa pembeni kamate gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, Yanga zogo tupu, Pluijm ampigia saluti Chilunda, kumekucha nusu fainali Kagame, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Mwakyembe kuiaga timu ya Afrika ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo na burudani. Kufikia hapa niseme nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame. Kumbuka kwamba bado mchakato ule wa kutoa fomu kwa ajili ya wagombea ubunge katika jimbo la Buyungu na kata 79 unaendelea, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakapofika tarehe 14 uteuzi utafanyika kwa wagombea ambao watakuwa wamekidhi sifa za kuwa wagombea katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu. Kwa heri.